Sitarudi nyuma. Kamba za pendo na kweli yako zanishinda mimi. Tangu nilipokutana nawe, ukanifundisha uzima wa milele. Nikujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, nimjue na Yesu Kristo mwanao.
Mungu mmoja, Baba wa yote, anakaa nasi kwa Roho yake. Baba wa Bwana wetu Yesu, Mwana wa Mungu, mwanzo Mungu kaumba vyote kwa yeye.
Tangu nilipokutana nawe, ukanifundisha uzima wa milele. Nikujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, nimjue na Yesu Kristo mwanao.
Mungu mmoja, Baba wa yote, anakaa nasi kwa Roho yake. Baba wa Bwana wetu Yesu, Mwana wa Mungu, mwanzo Mungu kaumba vyote kwa yeye.
Moyo wangu uliyeyuka, kujizuia na ukweli nikashindwa.
Hakika
Nimetumainia Mungu wangu, sitarudi nyuma.
kamba
Za pendo na kweli yako zanishinda mimi.
hakika
Nimetumainia Mungu wangu, sitarudi nyuma.
kamba
Za pendo na kweli yako zanishinda mimi.
Amina.
Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wanafurahi?
Amen.
Na imani wote tuna furaha, lakini pia nipende kuwakaribisha wageni wetu ambao hawakuweza kuhudhuria tangu makambi haya yameanza. Lakini pia nipende kuwashukuru wale ambao tumekuwa pamoja tangu makambi yameanza, na imani tumeiona mibaraka ya Mungu, jinsi Mungu alivyo mwema na mwaminifu. Maana ukweli ndio unaookoa watu, na kwa sababu Mungu makusudi yake ni watu waweze kuokolewa, basi sasa ana njia nyingi za kutumia watu waweze kupata ukweli kwa ajili ya kupata uzima wa milele. Kwa hiyo hii ni mibaraka ambayo Mungu amekusudia maeneo ya Nyakanazi, watu waweze kusikia ukweli na kupitia ukweli huo wakaweze kuokolewa. Wangapo wapo tayari kufuata ukweli? Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki sana na atubariki sote pia.
Amina.
Lakini ningetakiwa nipewe muda ili nijue natumia muda gani, nisije nikakimbia. Basi leo nitahitaji tu kukazia na kupitia mafundisho ambayo tulijifunza, lakini nitakuwa na jambo kidogo kwa ajili ya kuzungumza na kuongezea pia. Muda ni mchache, lakini mambo yalikuwa ni mengi ambayo tungeweza kujifunza. Na imani wakati mwingine Mungu akitupatia nafasi tena tutaweza kukutana na kuendelea kujifunza. Lakini kabla sijaanza, wangapi wanakumbuka jina langu? Basi Mungu awabariki. Nitajitambulisha kwa wale ambao wakumbuki. Kwa majina mimi naitwa Gaston Marco Weja. Gaston Marco Weja, lakini wengi wananitambua kwa jina la Weja kwa sababu ni jina ndio linaonekana kama lina uzito. Na nilipokuja hapa mara ya kwanza, kabla sijafika hapa na wajumbe wengine hatujakutana, waliposikia kuna mtumishi anakuja Weja, watu walihisi ni jamaa fulani hivi kulingana na jina Weja, sasa litakuwa na kitambi. Lakini wanashangaa, wanaona Weja, wanasema na huyu naye, au huyu ndio anabeba vitabu vya Weja. Lakini wakaja kushangaa kwenye ujumbe, wakaamini kumbe jina ni Weja kweli. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa nataka tukumbushane kidogo kuhusu mafundisho ambayo tuliweza kujifunza ya kwamba ukweli ukichanganywa na uongo, basi hapo kinachokuwepo ni uongo mkubwa, na tukaona matokeo yake tunatengeneza Babeli. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo. Katika kitabu cha Mathayo 16 anzia mstari wa 6.
Mathayo 16 aya ya 6.
16:6 kitabu cha Mathayo.
Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo
Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo.
na Masadukayo.
Endelea tu.
Wakabishana wao kwa wao wakisema,
Sasa wanafunzi wakaanza kubishana wao kwa wao wakisemaje?
ni kwa sababu hatukuchukua mikate.
Sasa Yesu anazungumza hivi kwa sababu hatujachukua mikate.
Naye Yesu akafahamu, akawaambia, mbona mnabishana ninyi kwa ninyi,
Akafahamu, akawaambiaje? Mbona nyinyi mnabishana nyinyi kwa nyinyi,
enyi wa imani chache?
enyi wa imani chache?
Kwa sababu hamna mikate?
Kwa sababu hamna mikate,
Hamjafahamu bado?
hamjafahamu bado?
Wala hamkumbuki ile mikate mitano kwa wale 5,000
Wala hamkumbuki mikate mitano kwa wale watu 5,000?
na vikapu vingapi mlivyoviokota?
Subiri. Kwa hiyo wanafunzi, Yesu anawaambia wao wanazungumzia habari za mikate, lakini anasema hamjafahamu bado. Soma mstari wa 12. Walipofahamu walijua anaongelea nini.
Ndipo walipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mkate, bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo.
Lakini kwa hiyo kumbe anawaambia wajilinde na chachu ya Mafarisayo. Wao wanasema ya kwamba labda hatujachukua mikate, lakini kumbe maana yake alikuwa anawaambia kwamba wajilinde na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Kwa hiyo mafundisho tunaweza tukazungumza ni kama nini? Chachu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo chachu kidogo, mafundisho kidogo. Hebu soma Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 5, ngoja nifike katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 5:6 kama sijakosea.
Ngoja nifike hapa, fungu hili nataka kunipotea. Kumbe naangalia wa pili. 5:6 nilikuwa naangalia wa pili sasa.
Wakorinto wa kwanza 5:6 inasema,
Inasemaje?
kujisifu kwenu si kuzuri.
Kujisifu kwenu si kuzuri.
Hamjui kwamba
Sikiliza vizuri. Anasema hamjui kwamba, yani chachu kidogo.
chachu kidogo huchachusha donge zima?
Kwa hiyo mafundisho kidogo ya uongo yanapoingizwa kwenye mafundisho ya ukweli yanachachusha donge zima. Sasa kwa hiyo kama chachu kidogo inaweza ikachachusha donge zima, sasa Yesu aliwaambiaje wanafunzi wake? Soma kitabu cha Mathayo 14, 15, 14. Baada ya Yesu kutambua kwamba kumbe chachu kidogo inaweza kuchachusha donge zima, akawaambiaje wanafunzi wake na wale waliomwamini?
15 aya 14 Injili ya Mathayo.
Anasemaje?
Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu,
Sasa waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu.
na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake,
Kipofu akimuongoza kipofu mwenzake,
watatumbukia shimoni wote wawili.
sasa wote lazima watumbukie shimoni. Kwa hiyo pale unapogundua mafundisho ni ya uongo, acha kujitia moyo. Usijitie moyo. Usijitie moyo kabisa. Tambua hayo mafundisho ya uongo hayawezi kukukamilisha uweze kukamilika. Maana tuliona kwamba lengo la Mungu kutuita kufika hapa, lengo na makusudi ni kutukamilisha ili tabia yake iumbike ndani yetu, na tukaona tabia yake inaumbika ndani yetu kwa kutumia nini? Kupitia neno lake. Yohana 17:17 anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo kweli ambayo ni neno la Mungu ambayo inakuwa haijachanganywa na uongo ni kweli pure. Sasa hiyo kweli anayeweza kuipokea inamtakasa. Kwa hiyo kama unatambua kuna uongo ndani na kuna ukweli, si madhehebu yote yanafundisha uongo, kwamba yanafundisha mafundisho yote ni uongo. Hapana. Utasikia wanamhubiri Yesu anakuja, ni kweli. Wanahubiri ya kwamba Yesu anasamehe dhambi, ni kweli. Lakini unakuta kuna mafundisho ndani ya uongo, wanabatiza watoto. Sasa si unaona hicho kitendo tu kimekuja kuchafua donge zima. Maana yake lazima upitie ubatizo unyunyizwe. Sasa ukinyunyizwa, hata ukiambiwa Yesu anatakasa dhambi, inakuwa tu bado ni kazi bure. Kwa hiyo lazima ukweli mzima ufuate, ubatizo ufuate, kila hatua ya ukweli. Kwa hiyo ndo Mungu anasema kwamba tuwaache hao viongozi vipofu, maana hao viongozi wakituongoza tutapotea. Na ukisoma katika kitabu cha Isaya 9 na ule mstari wa 16 anasema wawaongozao watu hao ndio wanaofanyaje? Wanaowapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tuzungumzie kitabu cha Mathayo 20. Leo tutajifunza kwa taratibu, hatutatumia spidi sana. Nataka tuelewe vizuri kwa sababu kuna jambo la maana hapa la kujifunza. Katika ulimwengu huu Mungu amekuwa na hatua katika kuliongoza kanisa lake. Tulijifunza habari za makanisa 7. Mwalimu aliyekuwa anazungumzia makanisa aliweza kutupitisha kwa ufupi. Tukaona kwamba kanisa la kwanza lilikuwa ni kanisa gani? Efeso.
Efeso,
Kanisa la pili akatuambia lilikuwa ni kanisa gani? Smirna.
Simirina,
Kanisa la tatu akatuambia lilikuwa ni kanisa gani? Pergamo.
Pergamo,
Kanisa la nne akatuambia lilikuwa ni kanisa gani? Thyatira.
Thiatira,
Kanisa la tano akatuambia lilikuwa ni kanisa gani? Sardi.
Sardi,
Kanisa la sita akatuambia lilikuwa ni kanisa gani?
Filadelfia,
Philadelphia. Kanisa la saba akatuambia ni kanisa gani?
Laodikia.
Laodikia. Bwana Yesu asifiwe. Na tukajifunza tukaona ya kwamba makanisa ni saba, japokuwa watu wanasema oh, unajua na matengenezo wamekuja na kanisa la nane.
Amina.
Hakuna aliyekuja na kanisa la nane. Na unajua nyinyi mmekuja kutengeneza kanisa lenu. Makanisa ni saba tu. Laodikia ndio kanisa la mwisho. Mtu anajisifia kuwa nani? Hebu tuwaone Laodikia kidogo kabla sijaenda katika somo, ninawiwa nizungumze kitu hiki. Katika kitabu cha Ufunuo 3. Ufunuo 3 anzia mstari wa 14.
Watu wanajisifia Ulaodikia. Ndio maana kuna wakati nasema kwamba, na maandiko yanaunga mkono akisema, wawaongozao watu hao ndio wanaofanyaje?
Wanaowakosesha.
Wanaowapoteza na kuwakosesha, watatumbukia. Kwa sababu mtu anaambiwa wewe ni Mlaodikia, anahisi Laodikia ni jina zuri, kama tulivyotambua maana ya Babeli. Tukisema kanisa ni Babeli, watu wanahisi ya kwamba labda Babeli ni neno fulani hivi baya, lakini tukatambua maana ya Babeli, kumbe ni mchanganyiko wa mafundisho ya uongo na nini na ukweli, tunapata Babeli. Sasa Laodikia, mtu akisikia Laodikia anaona kabisa ni kakitu kazuri ka Laodikia, mimi ni Mlaodikia. Sikiliza Laodikia naambiwaje? Ufunuo 3:14 anasemaje?
3:14. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika,
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika,
haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina,
haya ndiye anayeyanena yeye aliye Amina.
shahidi aliye mwaminifu
Huyu tena ni shahidi aliye mwaminifu na wa kweli,
na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
mwanzo wa kuumba kwa Mungu,
Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto.
na yajua matendo yako. Kidogo kidogo kuna kitu pale na watu wanapotea pale. Watu wakisikia mwanzo wa kuumba kwa Mungu, mashahidi wa Yehova wanaamini Yesu ni kiumbe. Wakisema ya kwamba andiko linasema mwanzo wa kuumba kwa nani? Kwamba Mungu ndiye alianza kumuumba Yesu, lakini haina maana hiyo. Yaani mwanzo wa kuumba kwa Mungu maana yake ni kwamba, hebu soma Waebrania. Waebrania 1 anzia mstari wa kwanza, alafu taruka usome mstari wa 3. Hii nini maana ya mwanzo wa kuumba kwa Mungu?
Waebrania 1.
Sio kwamba yeye ndiye alianziwa kuumbwa na Mungu. Soma andiko sasa.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu
Tunaambiwa huyu Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika nani?
katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
Endelea tu. Kumbe huyu mwana alimuweka kuwa mrithi wa yote, alafu tena kwa huyo mwanae.
tena kwa yeye aliufanya ulimwengu
Si kauli inaelezwa vizuri? Kumbe Mungu kupitia kwa mwanae akaufanya nini? Kwa hiyo tunaposoma Ufunuo tukaambiwa mwanzo wa kuumba kwa Mungu, kumbe Mungu aliumba kupitia kwa nani?
kwa mwanae.
Ni hivyo tu, sio kwamba aliumbwa na Mungu. Hapana, kuumbwa na Mungu, alizaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo ukikutana na jambo la namna hiyo unafanya hivyo.
Amina.
Mafungu ni mengi tu ya kuweza kusaidia hapo, lakini nahitaji twende kwenye pointi yetu sasa. Turudi kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 3.
Ndiyo
Tuendelee na andiko. Soma sasa.
nasema haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina,
Haya ndiye anenaye yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli,
shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Kwa anazungumziwa Yesu ndiye anayesema maneno hayo. Endelea tu.
Na yajua matendo yako,
Sikia sasa vizuri hapo. Anasema nayajua matendo yako,
ya kuwa hu baridi wala hu moto.
ya kuwa hu baridi wala.
Moto.
Kwa hiyo Mlaodikia, tunaposema Laodikia maana yake tunazungumzia nini? Endelea.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Basi kwa sababu una uvuguvugu
Oh, kwa hiyo kumbe maana ya Laodikia maana yake ni kuwa nini?
vuguvugu.
Uvuguvugu, si baridi wala si moto. Sasa watu wanafurahia kuwa Walaodikia, yani wanafurahia kuwa vuguvugu, dhambi kidogo, kweli kidogo, wawe tu humo. Unajua sisi ni Walaodikia, unajua sisi ni Walaodikia. Endelea sasa.
Basi kwa sababu una uvuguvugu
Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitafanyaje?
wala hu baridi wala moto, nitakutapika, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Ehe, endelea tu.
Kwa kuwa wasema,
Kwa kuwa wasema Mimi ni tajiri, nimejitajirisha, Wala sina haja ya kitu.
Mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu.
Naona Laodikia. Laodikia anasema ya kwamba yeye ni tajiri, amejitajirisha, wala hana haja na kitu. Ni kweli, Walaodikia hakuna kitu ambacho hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia Walaodikia, tunazungumzia Waadventista wa Sabato na sisi tukiwa miongoni. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa vizuri, bado hujanielewa. Waadventista wa Sabato, hakuna kweli katika Biblia unaweza ukasema hapa kwa kweli mafunuo, tusubiri Roho atufunulie, sisi hakuna. Ukiulizia habari ya kitabu cha Danieli mwanzo mpaka mwisho unaelezewa vizuri tu. Uje katika habari za afya mwanzo mpaka mwisho unaelezewa vizuri tu. Uje katika habari za patakatifu mwanzo mpaka mwisho utaelezewa vizuri tu. Kwa hiyo katika Biblia ni matajiri wa ukweli, hakuna ukweli ambao haujui. Bwana Yesu asifiwe. Endelea sasa.
Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri,
Kwa kuwa unasema wewe ni tajiri, kila kweli unayo, umejitajirisha, huna haja na kitu.
nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa
Sasa sikiliza hiyo pointi. Nawe hujui ya kuwa, yaani wewe ni mnyonge, mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Sikiliza hiyo pointi inayofuata sasa.
Nakupa shauri,
Hiyo sasa ndiyo watu wamekataa kuzingatia, na wachache wanaozingatia hiyo, sio kwamba wanatoka Laodikia wanaenda kuanza, nashindwa tuseme jina gani jingine kwa sababu walipo, wanatoka Laodikia wanaenda kuanzisha lingine la nane. Hawa wanafuata shauri. Hebu soma vizuri.
nakupa shauri,
Kumbe wanapewa shauri la aje?
ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, mavazi meupe, yani tabia, upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho, kujipaka macho yako upate kuona. Subiri sasa. Kwa hiyo kumbe ndani ya Laodikia kuna shauri la shahidi mwaminifu. Kwa hiyo wale wanaona ya kwamba kumbe kuwa Laodikia ni kuwa na uvuguvugu, lakini ndani ya Laodikia kuna shauri, wanaamua kupiga hatua sasa. Hawapigi hatua kutengeneza jingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana matengenezo ni watu waliokubali shauri la shahidi mwaminifu. Kwa hiyo kama kweli wewe unahitaji kwenda mbinguni, na utambue ndani ya Laodikia Yesu hayumo. Tuthibitishe katika Biblia kwanza, alafu nitasoma na roho ya unabii. Hapo hapo Ufunuo, nenda mstari 3. 3 hapo hapo Ufunuo, teremka kuanzia mstari wa 16 hapo na kuendelea. 19. 19.
Neno la Bwana linasema, wote ni wapendao mimi
Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi.
na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu, ukatubu.
Basi uwe na bidii ukafanyaje? Uwe na bidii ukatubu. Sasa watu hawataki, kila siku uovu unaingizwa ndani, mafundisho mapya yanaingizwa, watu wakiambiwa sisi ni Walaodikia, sisi ni Walaodikia. Endelea mstari wa 20.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha,
Tazama nasimama wapi?
mlangoni nabisha.
Kwa hiyo Laodikia, kwa sababu kuna uvuguvugu, si baridi si moto, Yesu amekuwa wapi? Yuko ndani? Yuko wapi?
Nje anabisha
Anafanyaje ili matengenezo yafanyike aweze kufanyaje? Ni hivyo tu.
kuingia.
Sasa anathibitisha katika nukuu, alafu tuingie katika somo sasa. Kwa najaribu kuweka utangulizi. Ngoja niangalie nukuu hapa, alafu tuisome kwa pamoja.
Nukuu ni muhimu niisome. Sasa tutasoma kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, ni gombo la pili, ukurasa wa 441 aya ya 3. Wale wanaoandika na wale walio nayo wanaweza wakasoma pia. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la pili, ukurasa wa 441 aya ya 3. Anasema hivi: kama Israeli ya kale, kanisa limemvunjia heshima Mungu wake kwa kuiacha nuru. Si tunaelewana vizuri? Anasema hivi, na kupuuza wajibu wake na kutumia vibaya mapendeleo yake ya juu na yaliyotukuka ya kuwa wa kipekee na watakatifu wa tabia. Mwalimu alitufundisha akasema kwamba Mungu anapotoa ahadi, ahadi yake inaendana na nini? Na utii. Pale unaposhindwa kuwa mtii, hata kama aliahidi kwamba watu wakijua kule chini kuna nini, hata waacha Israeli, lakini walipokosa utii alifanyaje? Aliwaacha. Kwani kuna watu walishajua kule chini kuna nini ndio akawaacha? Si hapana, ni kwa sababu ya kukosa utii. Anasema jua kuwaka, nyota na mwezi mpaka vitakapoacha atakuwa Mungu wao. Lakini walipopoteza utii, tumeona jua bado linawaka, mwezi unawaka, lakini wameachwa. Sasa anasema Israeli, anasema kama Israeli ya kale, kanisa limemvunjia heshima Mungu wake kwa kuiacha nuru. Kumbuka nabii anazungumzia kanisa, na kupuuza wajibu wake na kutumia vibaya mapendeleo yake ya juu na iliyotukuka ya kuwa wa kipekee na watakatifu wa tabia. Washiriki wake wamekiuka agano lao la kuishi kwa ajili ya Mungu na yeye peke yake. Anasema hivi, wameungana na wabinafsi na wapenda ulimwengu. Anasema kiburi, kupenda anasa na dhambi vimetukuzwa na Kristo ameondoka. Roho wake amezimwa katika kanisa. Shetani anafanya kazi bega kwa bega na wale wanaodai kuwa Wakristo. Kwa hiyo kumbe kile ambacho Biblia imetuambia yuko mlangoni. Nabii pia anathibitisha kwamba Kristo amefanyaje? Aliyebaki ni nani? Niongeze nukuu nyingine. Mpe sasa msomaji pia. Ngoja nimalizie kuongeza nukuu hii katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa. Hizi shuhuda watu wangekuwa wamepewa na kusoma, mimi na imani wangekuwa walishafunguka siku nyingi, lakini kwa sababu wakisikia wanasema vitabu vya wana matengenezo, yani wameshavita tena ni vya kwetu, vile ni vya wana matengenezo, kwa sababu wao hawana, wanashughulika na lesoni. Wakiambiwa lesoni inaingiza mapokeo wanakataa, wanasema unajua wale ni wakuu wa kule. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 4, ukurasa wa 210 aya ya 4 na ya 5. Shuhuda kwa Kanisa ni gombo la 4, ukurasa wa 210 aya ya 4 na ya 5. Anasema hivi, moyo mkuu wa kazi uko kwenye dash dash dash, na moyo wa mwanadamu unapo, ngoja tusome vizuri, ngoja niangalie fasiri hii iliyotumika hapa itatuchanganya, mnivumilie tu kidogo. Msomaji, kuta unasoma hiyo na nili, niangalie vizuri kwa lugha halisia ili tusome kwa vizuri. Soma hiyo nukuu sasa kwenye Matukio.
Kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho sura ile ya 4. Kichwa kidogo kinasema matumizi mabaya ya mamlaka katika makao makuu ya kanisa, ukurasa wa 40. Inasema Conference kuu yenyewe inaendelea kupotoshwa kwa mawazo na kanuni potofu. Watu wamejinufaisha wenyewe isivyo haki kwa kuwanyonya wale walio chini ya mamlaka yao. Walikuwa wameamua kuwashurutisha watu wafuate masharti yao. Waliweza kuwatawala au kuwaangamiza. Mamlaka iliyojaa uonevu ambayo imejengwa na kuendelezwa kana kwamba cheo kimewafanya watu kuwa miungu, inanifanya niogope na ingetakiwa kusababisha hofu. Ni laana popote inapotendeka na kwa yeyote anayeitenda.
Asante sana, nimeipata hiyo nukuu sasa.
Malizie.
Malizia.
Kanisa liko katika hali ya Laodikia. Uwepo wa Mungu haumo katikati yake.
Kwa hiyo kumbe Laodikia, watu tusijisifie. Jambo la msingi ni kufanya matengenezo. Ukiambiwa kufanya matengenezo, unaona kana kwamba unapelekwa kwenye kanisa jingine. Uko katika kanisa hilo hilo, lakini ukubali kufanya matengenezo, utoke kwenye uvuguvugu, uchague mojawapo. Maana katika Laodikia Kristo hayumo. Sikiliza vizuri sasa, kwa natafuta hiyo ushuhuda kwa kanisa. Gombo la 4 ukurasa wa 210 aya ya 4. Inasema hivi: moyo mkuu wa kazi uko katika dash dash dash, na kama moyo wa mwanadamu unasambaza damu yake hai katika sehemu zote za mwili, ndivyo usimamizi katika mahali hapa makao makuu ya kanisa letu. Kwa hiyo nabii anafananisha mwili wa mwanadamu ambavyo moyo ndio unasambaza damu katika mwili wote, anafananisha na makao makuu ya kanisa, yani General Conference. Anasema hivi, ndivyo usimamizi katika mahali hapa makao makuu ya kanisa letu huathiri mwili mzima wa waumini. Ikiwa moyo wa mwili una afya, damu ambayo hutumwa kutoka kwa mfumo kupitia hiyo pia ni afya. Lakini ikiwa chemichemi hii si safi, kiumbe chote huugua sumu ya kimiminika hicho muhimu. Ndivyo ilivyo na sisi. Ikiwa moyo wa kazi, yani makao makuu, unakuwa mbaya, kanisa lote katika matawi na maslahi yake yaliyotawanyika kote juu ya uso wa dunia yatateseka kwa sababu hiyo. Sikiliza pointi hii. Kazi kuu ya shetani iko kwenye makao makuu ya imani yetu. Sasa mtu akisikia hivyo na anataka kuwa Mlaodikia, anasema hizo vitabu vya matengenezo. Alafu anasema hivyo sio kwamba naye anasoma anavyo, hapana. Kwa sababu gani? Wameshapoteza imani katika shuhuda. Na ukitaka kupotea ni kutokuamini roho ya unabii. Yaani kama unataka kupotea asubuhi, wewe tia mashaka katika roho ya unabii asubuhi tu, hata ufiki jioni. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba Laodikia, uwepo wa Mungu haupo. Watu wafanye matengenezo, warudi katika imani ya kweli, Kristo aingie ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana matengenezo. Kama tungepaza sauti mule, najua sio kwamba watu walitoka kwa kukurupuka. Waliwaambia katika madhehebu, jamani, ukweli ni hutu useme. Wengine wanaambiwa ni kweli ni ukweli, lakini usiuseme. Sasa itakiwa usemwe, kanisa zima na mfumo mzima ufanye nini? Matengenezo. Lakini kama wanakataa, sasa huwezi kuendelea kufanya matengenezo humo, lazima utoke uwe na uhuru. Sasa ningepewa nafasi mimi ya kusema haya yote ninayosema hapa, ningekuwa kule, si hamna, si lazima niseme hapa wanaopita kwenda wasikie. Lakini watasema kwamba unajua wale wana matengenezo bwana, wana shida zao, kanisa ni hili hili tu, hakuna kutoka, ni ila hapa. Kule ni kanisa jipya, ili kanisa la zamani tunawarudisha watu katika imani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi katika kitabu cha Mathayo. Kwa hiyo nilisema nitakuwa na gusia gusia pale nitakapoguswa, lakini hatutaondoka katika mada yetu, tutakuwa tumetulia pale pale. Katika kitabu cha Mathayo tutasoma sura ya 20. Kuna mambo kadhaa hapa nataka tuyazungumzie ambayo yatakuwa ni muhimu. Sasa kama umefika unaweza ukasoma katika kitabu cha Mathayo. Katika kitabu cha Mathayo 20 tutaanzia mstari wa kwanza. Mathayo 20 kuanzia mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, Mathayo 20 aya ya kwanza.
Sawa.
Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima.
Sikiliza vizuri, tunaelezewa mfano wa ufalme wa mbinguni unafananishwa na mtu. Hebu rudia tena vizuri.
Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba
Sawa, umefanana na mtu mwenye nyumba
aliyetoka alfajiri
aliyetoka alfajiri
kwenda kuajiri wakulima
kwenda kuajiri wakulima
awapeleke katika shamba lake la mizabibu.
awapeleke katika shamba lake la mizabibu.
Naye alipokwisha kupatana na wakulima,
Sikiliza vizuri.
Alipokwisha kupatana na wakulima
kuwalipa kutwa dinari,
kuwalipa siku nzima dinari.
aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu.
Sikia vizuri, kuna mtu alitoka kwenda shambani akatafuta wakulima awapeleke wapi? Shamba la mizabibu. Na wakakubaliana kufanya kazi muda gani?
Siku nzima kutwa
Siku nzima, yani maana yake kuanzia asubuhi hadi jioni, na wakakubaliana na hela ya malipo. Hela wakakubaliana kabisa, bwana kuanzia asubuhi mpaka jioni, sisi ukitupa tu dinari tunapiga kazi hiyo na tunamaliza. Na wakakubaliana. Sasa endelea, nitakwambia maana yake.
aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu.
Ehe.
Akatoka mnamo saa
Akatoka mnamo saa ngapi?
tatu, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu.
Alafu ehe, akawaambiaje? Kwa hiyo tunaona huyu mkulima amepeleka watu wakafanya kazi siku nzima, akijua ya kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni watakuwa wamefanyaje? Wamemaliza. Lakini anapokuja kuona kazi inapoendelea, anagundua hii kazi kuja kufika jioni haitakuwa haijaisha. Akaongeza wengine saa ngapi? Hawa nao waende kule wakafanye kazi. Endelea tu.
Anasema
Anasemaje?
mnamo saa 3 akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa.
Ehe. Twende tu.
Wakaenda.
Kwa hiyo hawa wanaokwenda hawakubaliani pesa. Unasikia? Hawakubaliani kwamba kuanzia saa 3 kuja hapa shilingi ngapi. Ila anasema iliyo haki nitafanyaje?
Nitawapa.
Nitawapa. Maana yake ni kwamba jinsi mtakavyofanya kazi ndivyo tutakavyofanyaje, tutakavyolipana. Sio kwamba eti kuanzia hapa mpaka hapa. Kumbuka wa kwanza wameahidiwa kabisa. Endelea tu.
Anasema,
Anasemaje?
anaendelea kusema, akatoka tena mnamo saa, narudia
Ehe. Rudia tu vizuri.
aya ya 4, na hao nao wakaenda,
Ehe.
na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa.
Sawa. Endelea tu.
Wakaenda.
Sawa.
Aya ya 5, akatoka tena mnamo saa 6
Ehe. Ilipofika tena saa 6 akagundua hata hawa bado tuna wao watanilazia kazi, mimi nataka kupanda. Anaona hawa nao bado hawatamaliza. Ilipofika saa 6 akaingiza tena wengine wapi?
kazini, na saa 9 akafanya vile vile
Endelea tu. Tena ilipofika saa 9 bado akaingiza watu wapi?
kazini.
Endelea tu.
Aya ya 6, hata kama saa 11
Ehe. Hata saa 11 akatoka
akatoka akakuta wengine wamesimama,
akakuta wengine wamesimama, akawaambiaje?
akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi?
Mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi?
Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri.
Wakasemaje? Kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri.
Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu.
Akasemaje? Kwa hiyo hawa nao wa saa 11 na wao pia wanaambiwa waingie wapi?
Shambani.
Sasa endelea tu kidogo hapo.
Aya ya 8, kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima.
Aya ya 8 anasemaje? Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambiaje? Asante. Komea sasa hapo. Nataka nione kama tulikuwa tunaenda pamoja. Tumeona muajiri anaanza kuajiri watu saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Muajiri anaanza kuajiri watu alfajiri, si ndio? Na baada ya alfajiri anakuja anaajiri tena watu saa ngapi?
Saa 3,
Saa 3. Na baada ya saa 3 anakuja kuajiri watu wa saa ngapi?
saa 6,
Saa 6. Na baada ya saa 6 anakuja kuajiri watu saa ngapi?
saa 9,
Saa 9. Na baada ya saa 9 anakuja kuajiri watu saa ngapi?
saa 11.
Saa 11.
Alafu na muda wa kufanya kazi huwa ni masaa mangapi? 12. Kwa hiyo hawa wa saa 11 wanaingia kufanya kazi tu saa ngapi?
Moja.
Saa moja tu. Utakuja uelewe vizuri kwamba kwa nini hawa saa moja nao waingie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa ni mfano na tunaambiwa, hebu nisomee kitabu cha Mathayo. Katika kitabu cha Mathayo 13 anzia mstari wa 34.
Mathayo 13:34.
13:34.
Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano,
Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuambia neno.
wala pasipo mfano hakuwaambia neno,
Endelea tu.
ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema,
Kumbe anatumia mifano ili litimie neno lililonenwa na nabii akisemaje?
nitafumbua kinywa changu kwa mifano,
Nitafumbua kinywa changu kwa mifano.
nitayatamka yaliyostirika tangu awali.
Kwa hiyo kumbe mifano inatumika kufumbua mambo yaliyostirika tangu awali. Na Yesu alikuwa anazungumza kwa mifano, maana yake anatumia mifano ili wale wanaomsikiliza waweze kuelewa kile ambacho kimestirika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa ni mifano, lazima tujue maana ya mifano. Sasa tutashughulika na mifano hii, hata kama muda hutatosha, jioni tukipata nafasi tutaendelea. Kwamba kuna mtu kwanza mwenye nini? Mwenye shamba, si ndio? Alafu kuna shamba, si ndio? Alafu kuna wakulima, si ndio? Lakini kwa sababu tunaambiwa mfano umefananishwa na ufalme wa wapi? Kwa lazima tujue maana ya huo mfano. Tutaanza na huyo mtu ambaye ni mkulima. Soma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 13, utaanzia mstari wa 24. Alafu utasoma 37 na 38.
Akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Akasemaje? Sikiliza hii mifano. Tumeona ufalme wa mbinguni unafanana na mtu. Na bado Yesu anatumia huu mfano tena, anasema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu. Kwa hiyo tunatumia mfano huu kuelewa mfano huu, kwa sababu mifano yote imetumika kuwakilisha ufalme wa wapi?
Mbinguni.
Aya, soma sasa, anasemaje?
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema njema.
Ehe. Ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu. Kwa hiyo bado anazungumziwa mtu. Sasa soma mstari wa 37 na 38. Tuone huyu mtu ambaye anajizungumzia alienda kuajiri wakulima, au huyu mtu anayezungumziwa alienda kupanda alikuwa ni nani?
Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema
Akasemaje? Azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa nani?
ni mwana wa Adamu. Wa Adamu.
Kwa hiyo kumbe tunaposema mpanzi alitoka kwenda kupanda, tunamzungumzia nani? Yesu Kristo. Tunapozungumzia huyu mpanzi alienda kutafuta wakulima awaajiri, tunamzungumzia nani? Yesu Kristo.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitabu nilikuwa nacho pale cha vielelezo vya mafundisho wa Kristo, tusomepo kidogo. Mpatie msomaji hapo niangalie haya ili tuliweke jambo hili sawa. Vielelezo vya mafundisho ya Kristo, tusome ukurasa wa 17 aya ya 3. Ukurasa wa 17 aya ya 3. Kuna maneno nataka tuyaweke sawa hapa. Anaposema mpanzi alitoka kwenda kupanda.
Nasema ni sura ya pili, mpanzi alitoka kwenda kupanda.
Soma sasa.
Nasema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda.
Tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda huko mashariki.
Huko mashariki hali ya mambo haikuwa tulivu sana.
Endelea tu.
Kulikuwa na hatari kubwa kutoka katika jeuzi. Hivyo watu waliishi hasa katika mito yenye maboma, na wakulima walitoka kila siku katika mashamba yao nje ya miji yenye maboma kufanya kazi.
Sawa. Endelea tu.
Kadhalika Kristo naye mpanzi wa kimbingu alitoka kwenda kupanda.
Ehe. Ehe. Kumbe Kristo anazungumziwa kama mpanzi wa kimbingu, alitoka kwenda kufanyaje?
Kwenda kupanda.
Endelea tu.
Aliacha makao yake yenye usalama na amani, akaacha utukufu wake aliyokuwa nao pamoja na Baba yake kabla ya ulimwengu haujaumbwa.
Ehe. Endelea tu. Sawa. Endelea tu. Ehe. Kwa hiyo endelea tu.
Akaacha cheo chake kwenye kiti cha enzi cha malimwengu yote.
Ehe.
Alitoka akaenda mbele akiteseka, mtu wa kujaribiwa katika upweke, akipanda kwa machozi na kumwagilia maji kwa damu yake.
Sawa. Ehe. Sawa. Ehe. Asante sana. Nataka tuthibitishe katika roho ya unabii pia. Kwa hiyo kumbe mpanzi anayezungumziwa au huyu mtu anayetoka na kuajiri wakulima anazungumziwa ni nani? Ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kitabu cha Isaya 5:7. Isaya 5:7. Tuangalie shamba. Tuangalie shamba, alafu tuangalie wakulima, alafu tutakimbia kidogo tuone hawa wakulima wanaowekwa mpaka wa saa 11 walikuwa ni watu gani?
Isaya 5:7 inasema, kwa
Inasemaje? Ehe.
maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza.
Endelea tu. Alafu
Akatumaini kuona hukumu na haki, na kumbe aliona dhuluma.
ehe. Asante. Kwa hiyo kumbe tunakuja kugundua tunapozungumzia shamba tunazungumzia watu. Kwa hiyo huyu mkulima ni Yesu Kristo, anatoka achukue watu wafanyakazi kwa ajili ya shamba lake ambalo ni ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona anapoanza kazi hii, anaanza kwa watu wa kwanza ambao walikuwa ni Wayahudi. Wayahudi ndio walikuwa watu wa kwanza kupokea mwaliko kwa ajili ya kuingia katika shamba la nini? La mizabibu. Na alitegemea kupitia hao wangeweza kufanya kazi kupatia ulimwengu ukweli na kutangaza sheria ya Mungu mpaka Yesu angekuja kurudi. Ilikuwa imekabidhiwa kwa Wayahudi. Tasoma nukuu kadhaa kuthibitisha hilo. Tasoma nukuu kama mbili tu, nukuu ni nyingi lakini nitasoma kama mbili. Sasa nisomee hiyo hiyo tu, Vielezo vya Mafundisho ya Kristo, ukurasa wa 214, utasoma aya ya 3 na aya ya 4. Kwa hiyo hawa watendakazi wa alfajiri walikuwa ni Wayahudi, ndio watu wa kwanza kupokea mwaliko kwa ajili ya kutangaza kweli ya Mungu. Kama umefika unaweza ukasoma
Ukurasa wa 214,
aya ya 3 na ya 4.
sura ya 23. Sura ya 23 ya Vielezo Maisha ya Kristo 214 aya ya 3 inasema, ulikuwa upendeleo kwa taifa la Kiyahudi kuwakilisha tabia ya Mungu kama ilivyokuwa imedhihirishwa kwa Musa.
Inasemaje? Ehe. Sawa. Endelea tu.
Jibu kwa ombi la Musa, nionyeshe utukufu wako.
Ehe. Sawa.
Mungu aliahidi, nitapitisha wema wangu wote mbele yako.
Ehe. Endelea tu.
Kwa mujibu wa Kutoka 33 aya 18 na 19.
Ehe.
Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi.
Sawa. Ehe. Ehe. Sawa. Ehe. Endelea tu. Ehe. Sawa.
Hili ndilo tunda ambalo Mungu alitumaini kutoka kwa watu wake, katika usafi wa tabia zao, katika utakatifu wa maisha yao, katika rehema zao na upendo wao wa kujali na huruma.
Ehe. Sawa. Ehe. Endelea tu. Asante. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kumbe tabia ya Mungu au sheria ya Mungu, Mungu alikuwa amekusudia ya kwamba kupitia Wayahudi hawa ambao ni watendakazi katika shamba lake watangaze tabia yake kwa ulimwengu mzima waweze kutambua. Lakini Wayahudi wakayatumia yale mapendeleo vibaya na kujiona wao kuwa ni watu wa pekee na kujifungia, wakashindwa kuchangamana na watu wengine. Kwa hiyo ile kweli ambayo Mungu alikuwa ametaka wao wakajiona wao ndio wanastahili peke yao.
Kuliko kuwapelekea watu wengine. Kwa hiyo baada ya jambo hilo kufanyika, Mungu hakuendelea kukubaliana nao tena, kwa sababu makusudi aliyokuwa amewapa ya kulima shamba na kumaliza, aliona wameshindwa kulifanya jambo hilo. Chukulia kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, au soma tu hiyo Vielelezo kwanza, ukurasa wa 224 aya ya 3. Hapo hapo.
Inasema kama watu Wayahudi walishindwa kutimiza kusudi la Mungu, na shamba la mizabibu
Sawa. Na shamba la mizabibu liliondolewa wapi?
liliondolewa kwao. Kwao.
Hebu mguse jirani yako mwambie usisinzie. Asante sana, Mungu awabariki. Sasa soma vizuri wasikie.
Kama watu
Si tumeona Wayahudi ndio walikuwa watu wa kwanza kuajiriwa katika shamba la mizabibu. Sasa anasema kama watu
Wayahudi walishindwa kutimiza kusudi la Mungu,
Wayahudi walishindwa kutimiza kusudi la Mungu, na shamba la mizabibu liliondolewa kwao.
na shamba la mizabibu liliondolewa kwao.
Alafu
Upendeleo walioukataa,
upendeleo walioukataa,
kazi waliohafifisha
kazi walioiafifisha
iliwekwa kwa wengine.
iliwekwa kwa wengine. Kwa hiyo watendakazi hao wa saa 12 ambao wanaanza kutenda kazi ya alfajiri wakashindwa kutimiza makusudi ambayo Mungu alikuwa amekusudia, alinyang'anya akawapatia watu wengine ambao wanaanza kazi saa ngapi? Wanaanza saa 3. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, hebu tusome katika kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 43. Mathayo 21 na ule mstari wa 43, tuone kama jambo hili na katika Biblia Yesu analizungumziaje. Mathayo 21:43.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda. Kwa hiyo wakapewa watu gani? Mitume. Soma kitabu cha Mathayo 16 kuanzia mstari wa 18. Soma hapo kidogo. Kwa hiyo hawa wameshindwa kuanzia saa 3 wakafanya kazi, kuanzia saa 12, saa 1, saa 2, akaona hawa sasa hawa hawaweza kumaliza kazi, hawataweza. Saa 3 akawaamsha mitume. Soma sasa andiko. Mathayo 16:18.
16:18 Mathayo inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Inasemaje? Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Si unaona? Kwa hiyo hao wakaachwa wakabaki na jengo. Lakini walipobaki na jengo, wao walikuwa wanatambuaje? Bado ni watendakazi wa nani? Kumbe Mungu ameshafanyaje? Ndivyo ilivyo leo. Waadventista wa Sabato wamepewa ujumbe wa kutangaza, ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu. Sasa ujumbe huo wameshindwa kuupeleka, wanachaguliwa wengine, na wao wanaendelea kusemaje? Sisi ndio. Lakini ndio mnapeleka? Sijibu ni hapana. Maana ujumbe wa malaika wa kwanza tuliona ni kumwabudu Mungu wa pekee wa kweli. Wao wana utatu. Wanasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ndiye Mungu mmoja. Biblia inasemaje? Mungu mmoja ni baba yake na Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mwanaye. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa kwanza chini. Alafu wanasema bado sisi ndio wenyewe. Hata hao Wayahudi walisema hivyo hivyo, sisi ni wenyewe. Lakini ilipofika saa 3, hebu tusome kitabu cha Matendo ya Mitume, tuthibitishe katika Biblia pia. Watu wa muda mtanisamehe tu kwa sababu sasa nimalizie tu hapa sasa alafu niruke. Ila nashindwa sasa kuruka kwa sababu Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2 tuanzie mstari wa ngapi hapa? Tuanzie mstari wa 14, itakuwa vizuri.
Matendo ya Mitume 2:14.
Utasoma 14 na 15.
Inasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11,
Inasemaje? Baada ya mitume sasa kupokea Roho Mtakatifu, anasema akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikiliza maneno yangu, sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa.
akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Yahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana.
Kwa maana ni saa ngapi?
Saa 3 ya mchana,
Kwa hiyo Wayahudi wanaingia kutenda kazi ikiwa saa ngapi? Mitume, samahani, mitume wanaingia kutenda kazi ikiwa saa ngapi?
saa 3.
Saa 3 ya mchana. Kwa hiyo hawa wameshindwa saa 3, wanainuliwa hawa, wanapokea Roho Mtakatifu na kuanza kutenda kazi. Lakini baada ya hapo sasa, nieleze tu kwa ufupi sasa. Baada ya hapo mitume na wao wakaenda. Tunaona kanisa la kwanza tumejifunza lilikuwa ni kanisa gani? Efeso.
Efeso.
Efeso maana yake yenye kupendeza, kulikuwa na kitu kizuri mle ndani. Walipeleka injili kwa usafi, watu wakaamini. Lakini tunakuja kuona kanisa linalofuata, kanisa la Smirna. Bado ni kipindi tu cha saa 3. Kanisa la Smirna hilo linaendelea kutenda kazi katika kipindi cha mateso. Baada ya kugundua ya kwamba ukweli unapenya, shetani akatumia njia kuleta mateso ndani ya kanisa ili ukweli uweze kuangushwa chini. Lakini akaja kutambua ya kwamba kumbe hakuna kinachoanguka, watu wanaendelea kusimama katika mateso. Kikafuata kipindi cha tatu cha kanisa la Pergamo. Pergamo, shetani akagundua ya kwamba kumbe hapa dawa ni kuchanganya uongo na ukweli viwe pamoja, wapagani na Wakristo waingiliane. Sasa ndiyo mambo mengi yakaingia. Masanamu hayo tunayoona katika ibada, wanasema huyu ni Bikira Maria, mara huyu ni Yesu, mara huyu ni Yosefu, mara huyu sijui ni nani. Yalitokea katika kipindi hicho cha kanisa la Pergamo. Kanisa likaingiza uchafu. Paulo anazungumza katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 kuanzia mstari wa 3 na kuendelea. Utasoma hapo, labda soma kidogo tu. Wathesalonike wa pili 2 anzia mstari wa 3. Kwa hiyo kanisa likapitia katika hatua ambayo uchafu ukawa ni mwingi, ikajitokeza kuinuliwa kwa mtu wa kuasi, upapa ukasimama katika kipindi cha Pergamo. Bado ni saa 3. Soma sasa.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Paulo alikuwa amekwisha kuwaonya akasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kaketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Paulo alikuwa ameonya, na jambo hilo linakuja kutokea katika kipindi cha kanisa la Pergamo. Mtu wa kuasi akajiinua, akajifanya nafsi yake kana kwamba yeye ni Mungu, akaanza kutumia na jina la Mungu. Yohana 17:11. Huyo mtu wa kuasi, hicho kipindi cha Pergamo, akajiinua nafsi yake kana kwamba yeye ni Mungu, na watu wakaanza kumwabudu. Hadi leo watu wanamwabudu, wakifika kwake wanapiga magoti. Soma andiko sasa.
Yohana Injili 17:11.
Inasemaje?
Yesu anasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu.
Yesu anasemaje? Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anaitwa Baba Mtakatifu, na huyu Paulo alitabiri atakapoinuka atajifanya kana kwamba yeye ndiye nani? Ndiye Mungu. Leo Vatikani kuna mtu anajiita Baba Mtakatifu katika kanisa Katoliki, wanasema huyu ni Baba Mtakatifu na wanasujudu. Hicho ni kipindi cha Pergamo. Kwa hiyo baada ya kipindi cha Pergamo tunakuja kuona kipindi cha Thyatira. Bado kanisa linaendelea kuwa katika shida, lakini kinapopita kipindi cha Sardi, wanaingia watendakazi wa saa 6, wana matengenezo.
Wakina William Miller hao, wakina Martin Luther hao, wakina John Wycliffe, wakina Tyndale hao, wanaingia kufanya matengenezo na kutoka katika kanisa hili ambalo lilikuwa limeasi. Watu wengi wanajua kanisa eti la kwanza ni Roman Catholic. Hakuna. Kanisa la kwanza toka mitume Yesu huko, Waadventista wa Sabato wanashika Sabato, lakini kufika Pergamo uongo ukaingia, Ukatoliki ukainuka, watu wakaanza kutunza Jumapili. Wakainuka wana matengenezo sasa. Wakina Martin Luther wakafanya matengenezo, haki inapatikana tu kupitia kwa Kristo, msamaha wa dhambi ni Kristo. Biblia ikainuliwa juu tena, watu walikuwa wamenyang'anywa Biblia, hawasomi Biblia. Baada ya hapo hao watendakazi wakaanza kutenda kazi sasa. Watendakazi wa saa ngapi? Wa saa 6. Watendakazi wa saa 6 wamepiga kazi yao na wao saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 wanainuliwa Waadventista wa Sabato kwa ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili, wakatangaza anguko la haya makanisa ambayo yalikataa kufuata ukweli na kuingia katika kazi. Wakaachwa hawa. Ndio maana leo wanalukaluka tu, ujumbe wameshakataa. Wao wanahubiri injili ile ya zamani, wako katika injili ya mitume. Unajua kila wakati kuna ujumbe wake. Mitume walihubiri habari za kufa, kufufuka kwa Kristo, kuzaliwa kwa Kristo huko mpaka kurudi. Lakini Waadventista wa Sabato wanakuja kupewa nuru ya ujumbe malaika wa kwanza kutangaza saa ya hukumu. Tulijifunza habari za patakatifu, hiyo huikuti kule makanisa ya Jumapili. Lakini Waadventista wa Sabato na wao wanashindwa kutekeleza majukumu yao, wanaungana na ulimwengu, wanaingiza magwaride kanisani. Tulisoma hizo nukuu hapa. Magwaride, ulimwengu, masherehe, kujionesha. Tukaona kwamba unapoona gwaride limeingia ndani ya kanisa, ujue Roho wa Mungu hayumo. Kwa hiyo kuficha yale madhaifu, wanafanya mambo ya nje kuwa ya kufanyaje? Ya kuvutia. Mambo yanakuwa ya kuvutia. Lakini tunatambua ya kwamba Mungu bado anataka watu wake waeleze ukweli. Baada ya kushindwa, wanainuliwa watu wengine wa kanisa la saa 11. Hawa kanisa la saa 11, Bwana Yesu asifiwe. Kutoka saa 11 mpaka saa 12 ni masaa mangapi? Si saa moja. Hebu nisomee kitabu cha Ufunuo 17:12. Kutoka saa 11 mpaka saa 12 kunakuwa na saa moja tu ambayo hawa watendakazi wanapaswa wasimame na kutenda kazi. Sasa leo watu ukiwaambia ya kwamba kanisa la saa 11 wana matengenezo ambao wanapaswa wafanye kazi saa moja, na useme hawa wa saa 9 wameachwa, wanasema hapana. Mbona hawakatai kwamba Wayahudi waliachwa? Na Wayahudi nao wakisema hatukuachwa. Lazima tukubaliane matokeo. Kama tumeshindwa kufanya kile ambacho Mungu ameagiza, anainua watu wafanye. Soma andiko.
Ufunuo 17 aya ya 12.
Inasemaje?
Na zile pembe 10 ulizoziona,
Sikia sasa, katika kitabu cha Ufunuo 17 tunapata historia pale ya mnyama, tunapata historia pale ya mwanamke aliyekaa juu ya mnyama. Kwa mujibu wa Biblia, tunapozungumzia mwanamke tunazungumzia kanisa. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili 11 kuanzia mstari wa pili, ukisoma kitabu cha Waefeso 5, Waefeso 5 kuanzia mstari wa 25 pale unakuja kusoma na mstari wa 32. Tunapozungumzia mwanamke tunazungumzia kanisa, lakini yule mwanamke wa Ufunuo 17 ni Babeli, kanisa lililoasi. Alafu hilo kanisa liko juu ya mnyama. Mnyama anawakilisha ufalme au serikali. Ukisoma katika kitabu cha Danieli 7 na ule mstari wa 17 na ule mstari wa 23 pia utakuja kugundua maana ya mnyama ni utawala au ni serikali. Kwa hiyo huyu mwanamke anaongoza serikali. Kwa hiyo ni dini na serikali. Mwanamke kanisa, serikali. Dini itaongoza serikali.
Na baada ya kuongoza serikali tunakuja kugundua kwamba kumbe sasa mchakato unaotafutwa hilo saa moja ambalo hawa watendakazi wa saa 11 wanafanya. Soma sasa nieleze, japokuwa sipo kwenye unabii.
Inasema Ufunuo Yohana 17:12, na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado.
Inasemaje? Ehe. Zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado. Ulimwengu utakatwa katika majimbo 10. Hii dunia itatawaliwa katika majimbo 10 na mfalme atakuwa mmoja tu ambaye ni Papa, na imeshakatwa katika majimbo 10. Kwa hiyo ambacho hakijafanywa ni utekelezaji, kuwapatia mamlaka hao, kuwapa ufalme hao. Sasa anasemaje sasa?
Anasema ambao hawajapokea ufalme bado,
Ehe. Hao hawajapokea ufalme bado, lakini
lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja.
wanapokea mamlaka kama wafalme. Kwa hiyo kuna saa moja ambalo shetani atajaribu kutumia watu wake, mawakala wake kuongoza ulimwengu huu, na hilo hilo saa moja ndio watu wa Mungu watapaswa kufanya kazi katika hilo. Na saa 12 inapoingia giza linaingia, muda wa kazi unakuwa umefanyaje? Umekwisha. Tunasubiri tu Kristo afanyaje? Arudi. Kwa hiyo tusije tukakatalia katika kazi moja au katika kipengele kimoja na kusema kwamba bado hatujaachwa. Laodikia, uwepo wa Mungu haumo ndani yake. Wanapaswa wakubali kufanya matengenezo na kuachana na mafundisho ya uongo yaliyoingizwa na kufuata ukweli. Hapo ndipo watakuwa watu wa Mungu. Kwa hiyo wana matengenezo sio kanisa la 8. Wana matengenezo ni kanisa la 7 ndani ya Laodikia, lakini wamekubali shauri la shahidi mwaminifu.
Mwaminifu.
Wangapi wanakubali shauri hilo?
Amen.
Mungu awabariki sana. Lakini kuna watu wanakataa. Sasa unajua nyinyi bwana, nyinyi hapana kabisa. Sisi ndiyo kanisa la Mungu. Israeli walisema hivyo. Kwa hiyo jambo la msingi, kama kweli tunatamani kuwa watendakazi pamoja na Mungu, tukubali shauri la shahidi mwaminifu. Kwa hiyo Mungu anawaita watu wake waweze kusikia na kupitia kusikia wafanye hatua ili waendelee kuwa watu wake. Mungu hajawahi kuwaacha watu bila kuwapa habari. Lazima wapewe taarifa. Anawaambia wanafunzi wake kipindi kile cha Wayahudi, msiende katika Samaria na pengine msiende kwanza, bali katika nyumba ya Israeli waliofanyaje? Waliopotea, semeni na hao kwanza. Kwa hiyo kuna wakati tutaacha kushughulika na SDA. Kuna wakati utafika tutaanza kushughulika na watu wengine, lakini ni muhimu hao kwanza wapewe habari, wasije kusema hawakujua. Kwa hiyo ujumbe huu ni mahususi kwao, lakini ujumbe huu ni mahususi kwa makanisa mengine yote ambayo yamekwisha kuanguka na kukataa ukweli, kwa sababu yamekataa Sabato na yameingia katika mungu mwingine wa uongo, huyo mungu wa utatu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoelekea mwisho, ningetamani tusimame. Ningetamani tusimame. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusimame kidogo, tumekaa kwa muda mrefu. Lakini tunaposimama kuna maneno machache nahitaji niyazungumze kwa wote, pia wale wageni wetu waliotutembelea, niwatie moyo na kuambia ya kwamba usizani hii movement hao watu wamejiamsha wenyewe. Hapana, Mungu ameamsha watu wake kwa ajili ya kazi. Kuwa miongoni mwa hao ili na wewe ujumuike kuifanya kazi ya Mungu na kutangaza ukweli. Na sisi ambao tumekwisha kusimama tusiwe na wasiwasi na kuona ya kwamba au tumepotea au tumepotea.
Amen.
Tujue ya kwamba tuko sehemu sahihi na kwa wakati sahihi. Kuna kazi ambayo tunapaswa kufanya kwa ajili ya wokovu wa watu wengine.
Amen.
Tumetangaza leo tutakuwa na ubatizo. Wale ambao watakuwa wako tayari kwa ajili ya ubatizo, wapo waliokwisha kujitoa, lakini kama kuna mwingine ametafakari kwamba nimesikiliza huu mkutano, haya makambi tangu siku ya kwanza mpaka leo, nilikuwa na wasiwasi, lakini naona kana kwamba wasiwasi imeisha na nipo tayari kwa ajili ya ubatizo. Ningetamani watu kama hao niweze kuwaona.
Waweze kupita mbele. Lakini pia wale wanaosema ya kwamba mimi bado, lakini natamani niungane na watu hawa, ila katika ubatizo bado natamani niendelee kujifunza, kuna jambo pia na wao tutakapokwenda kuomba, ningewaomba waweze kupita mbele, tuweze kuomba kwa pamoja. Tusiogope watu wa Mungu, tusiogope kabisa. Msomaji, hebu nisomee kitabu cha Luka 9.
Ndiyo.
Katika kitabu cha Luka 9 anzia mstari wa 25. Tusiogope watu wa Mungu. Watu wanawaogopa wanadamu na kusema unajua mimi fulani akiniona, huyo fulani hakupeleki mbinguni. Inabidi upige hatua wewe kama wewe na kumfuata Mungu.
Luka 9:25 inasema,
Soma tu 26 ili tupunguze.
kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu,
Sikiliza vizuri. Anasema kwa sababu kila atakayenionea haya, Yesu anasema atakayemuonea haya yeye na maneno yake, na
Mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo
mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo
atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa Baba na wa malaika watakatifu.
atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu. Kwa hiyo tambua, ukiona aibu ukamwonea aibu Yesu, lakini na maneno yake, sio yeye atakuja aseme, anatumia wajumbe, ukaonea haya yale maneno, anasema siku ile akija atakuonea haya. Kwa hiyo usiangalie wanadamu kwamba watanionaje. Pita tu mbele sasa tunapokwenda kuomba hao makundi mawili ambao wako tayari kwamba mimi nipo tayari kwa ajili ya ubatizo, nimesikia ukweli na nimekubali, waweze kupita mbele. Na wale wanaosema ya kwamba mimi nimesikia ujumbe, nimeukubali, lakini sasa natamani niendelee kujifunza ili Mungu anitie nguvu tena kwa ajili ya ubatizo, na hao pia waweze kupita mbele. Waweze kupita mbele. Waimbaji wakiwa wanaendelea kuimba wimbo wetu mkuu, mpite mbele watu wa Mungu, msiogope, tusiogope kabisa.
Ijapo pepo kali za
Wokovu wa mwanadamu ni jambo ambalo ni la pekee, lakini kusita, hiyo kusita sita itafikia hatua hatujui maisha yetu ni lini.
bali pekee dhambi.
Jana tulijifunza somo la ubatizo, tukatambua ya kwamba ubatizo ni njia ya kumfanya mtu afike katika mbingu.
Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee.
Tusiogope watu wa Mungu, tuweze kupita mbele. Tupite mbele kabisa, usiangalie watu wanaonaje.
Ndipo salamini tutasimama
Cha msingi angalia ukweli uliozungumzwa, maana uongo ukichanganywa na ukweli tunapata Babeli, na tukipata Babeli hakuna kitu kinachoweza kumtakasa mtu akiwa ndani ya Babeli.
kule kitini pa itetee haki kwa bidii, kwa moyo mnyofu wa imani, mwambani pekee utashinda wengi wa upotovu.
Tunapaswa kuwa ndani ya ukweli na ukweli huo uweze kututakasa. Kama kuna watu bado wana wasiwasi, niwatie moyo watu wa Mungu, tuendelee kupita mbele. Kama kuna wageni wetu wameendelea kusikia, tuendelee kupita mbele watu wa Mungu. Asante. Basi na wale ambao walikuwa wamekwisha kujitoa tangu mahubiri yetu yameanza na wakaona wako tayari kwa kubatizwa, na wao pia wanaweza wakapita pamoja na kuungana na watu hawa ambao wameamua kujitoa pia.
Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi.
Wale ambao walijitoa tangu tunaanza siku ya kwanza mpaka leo pia, napenda kuwaomba na wao wasogee mbele ili tunapokwenda kuomba tujiweke wakifu wote mbele za Mungu.
Itetee kweli itadumu, ijapo kawia itashinda. Mwambani pekee pana raha, yaishapo tufani. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi.
Basi tunapokwenda kuomba, nitahitimisha kwa ombi, lakini pia nitaomba mzee wa kanisa ataomba kwa maombi mafupi kwa ajili ya hawa ndugu zetu ambao wamekubali kumfuata Kristo katika njia ya kweli. Basi tupigeni magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Baba yetu uishie juu mbinguni, tunasema asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Tunashukuru kwa sababu tumeendelea kuona uwepo wako na nguvu yako katika mikutano hii. Ujumbe unaendelea kuhubiriwa, umetupatia sauti na nguvu kwa ajili ya kuhubiri ili watu wasikie. Tunashukuru kwa hilo. Lakini pia tunawashukuru wale wote walioweza kusikia na kutii wito kwa sababu ya mvuto wa Roho wako Mtakatifu. Endelea kuwa pamoja na wao, ukiwaongoza na kuwatia ujasiri. Lakini na sisi pia tuliopiga hatua na kufuata ujumbe huu na kubatizwa, Mungu tusaidie tusimame imara kwa ajili ya ujio wa mwanao Yesu Kristo mara ya pili. Lakini wote tuliohudumu katika kambi hili kuanzia siku ya kwanza mpaka leo, Bwana, sisi ni watendakazi tu katika shamba lako, lakini na sisi tunakumbwa na majaribu mengi. Bwana, tusiwe watu wa kuhubiri wengine, sisi tukawa watu wa kukataliwa. Ulinzi wako uendelee kuwa pamoja na sisi ili utukinge tuendelee kufanya kazi shambani kwako, lakini tukawe tayari na sisi kwa ajili ya kuendelea kukua na kukua zaidi katika tabia zetu, ili siku mwanao Yesu Kristo atakapokuja tuwe miongoni mwa wale watakaochukuliwa. Kundi zima hili Bwana nalikabidhi mikononi mwako kusanyiko hili, kama tulivyokusanyika hivi Bwana, siku ile na sisi tukaweze kukusanyika katika meza ile ndefu, tukila na kufurahi katika utukufu wako. Asante kwa sababu utakwenda kutenda. Ninaomba hayo machache, japokuwa nina mengi ya kuzungumza, naamini utatutendea, ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ni kwa namna gani mbingu zinakuwa na furaha mwenye dhambi mmoja anapokuwa ametubu. Kwa macho ya kawaida ya nyama sisi hatuoni, lakini kama tungefunguliwa kila ambacho mbingu zinashangilia kilikuwa ni kitu cha tofauti. Na hivyo tazama, kwa wakati huu wanao wametambua ukweli ya kwamba ni nani anayestahili kuabudiwa, ni nani anayestahili kusujudiwa. Na hivyo wamejitoa mbele za uso wako kwa ajili ya kulikiri jina lako. Maana umesema, atakayenionea haya mbele za wanadamu, nami nitamuonea haya mbele ya ufalme wa Baba yangu. Lakini atakayenikiri, nami nitamkiri mbele za Baba yangu. Wamejitoa mbele za uso wako, hawakukuonea haya, na wamekukiri ya kwamba hakika wewe ni mwana wa Mungu. Na hivyo Mungu wa mbinguni, sasa tunakwenda katika hatua nyingine ya watu wako wanapokwenda kubatizwa. Wasiishie tu kubatizwa na hatimaye Kristo wakawa watu wa kuachwa. Mungu wa mbinguni ukawapiganie, kawasimamishe katika ukweli huu. Wanapobatizwa wakakue katika mazingira ya ukweli sahihi, na hivyo waimarike. Hatuko hapa Mungu wa mbinguni kutafuta kundi kubwa ambalo litasalia mahali hapa. Tuko hapa kwa ajili ya kutafuta watendakazi watakaosambaa kwa ajili ya kuifanya kazi yako. Na hivyo miongoni mwa hawa inawezekana umejitwalia watendakazi, kawaimarishe ili wakawe watendakazi sawasawa na wengine ambao unawaongoza kuifanya kazi yako. Na hivyo kazi yako ikasambae ulimwenguni kupitia wajoli wako ambao leo umewaleta mahali hapa. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu utakuwa pamoja nasi na utatuongoza kwa jambo hili ambalo liko mbele yetu, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Basi watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Karibu mwenyekiti.
Basi kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tutawaomba tu ndugu zetu ambao wao watashiriki huduma hii ya ubatizo kwa siku hii ya leo.
Kidogo msiende, mrudi na kalani karibu kwa kuchukua orodha. Mrudi wote kwa ajili ya orodha.
Asante.
Basi watu wa Mungu, tutafanya tu zoezi moja kwa ajili ya ndugu zetu ambao wataenda kubatizwa. Tunaweza tukanyosha tu mkono ambao tunaenda kubatizwa, tupunge mkono. Tunaenda kubatizwa, tupunge mkono. Labda mtumishi John Tipe, kwa sababu nadhani utaratibu mwingine ulioweka, labda ambao hawakuwepo jana, ambao wanaenda kubatizwa leo hawakuwepo jana, labda jana hatukukutana, tunaweza tukanyosha mkono ambao hakuwepo. Amina. Kuna mama hapa, basi Mungu ni mwema, na mama hapa ambaye pia ataenda kubatizwa. Basi ili kuokoa muda, kwa ndugu zetu ambao wengine wamejitoa kwa ajili ya huu kweli, kwa kuendelea kujifunza, kwa kukubali kujiunga na imani, tutaendelea kuwalea na kuwatia moyo katika kazi hii kama watendakazi, na Mungu atawatia nguvu. Basi tunaweza tukasema tu kwamba kwa ndugu zetu ambao wanaenda kubatizwa, tunaweza tukasalia sasa hapa kwa uchache, kwa muda mfupi tu tuweze kupokea ombi, kisha sasa tuendelee na utaratibu mwingine. Ambao wanaenda kubatizwa, basi tusalie hapa, lakini ndugu wengine sasa tunaweza tukasalia katika viti, tukarudi katika viti, lakini karani utaweza kuweza kuwa nao karibu. Wale ambao wanaenda kubatizwa turudi ndio tubakie hapa. Wale ambao wanaenda kubatizwa tubakie hapa, tubakie tu hapa. Wanaenda kubatizwa tubakie tu hapa, watu wa Mungu. Basi Mungu atukuzwe sana. Mungu atukuzwe. Watu wa Mungu, hatuko hapa kwa ajili ya kukusanya kundi ili labda kwamba kuongeza mapato. Najua leo injili imekuwa kwamba watu wahubiriwe ili kwamba watu wajinufaisha wapate pesa nyingi. Tuko hapa kwa ajili ya kuongeza watendakazi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na imani kwa wale ambao wamerudi katika huu kweli, hata yule ambaye amekaa mwezi mmoja ni mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu awatie nguvu watu wa Mungu, wale ambao mmechagua hili fungu. Watu wa Mungu, kuna siri kubwa kwenye ubatizo kama ambavyo tulijifunza hata jana. Yesu aliishi na kutenda kazi. Yesu aliishi kwa muda wa miaka 30. Kwa muda wa miaka 30. Na alipobatizwa mwaka 27 AD au baada ya Kristo, Yesu ndipo alipoingia kazini rasmi. Neno la Mungu linasema kwamba baada ya Mungu kumtia mafuta, Yesu alizunguka huku na huku kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la watendakazi kubatizwa, waingie kazini, waingie kazini. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu anawatenga rasmi, maana mnaikiri imani kwa waziwazi mbele ya ulimwengu juu ya huu kweli. Mnaingia kazini kama watendakazi wa Mungu wakati wa mwisho, na Mungu atawaimarisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajiweka wakifu sasa mikononi mwa Mungu tukiomba kwa ajili ya hawa ndugu zetu. Basi kanisa ni walike wote tupige magoti tuombe tunapoelekea sasa katika zoezi hili la ubatizo. Watu wa Mungu, tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunashukuru kwa mchana huu wa leo, kwa sababu agizo lako ambalo